Hasa katika kuleta maendeleo katika mkoa huu wa Arusha. Wizara ya Maji imefanya kazi kubwa hasa katika eneo hili la jiji la Arusha. Tuna mradi mkubwa wa bilioni 520 kubwa. Mradi huu umekamilika. Kubwa tu wa mkurugenzi wetu mtendaji na timu nzima ni kuhakikisha kwamba tuna maji mengi yafike katika kila maeneo ambapo wapo watu. Na eneo lingine ambalo tumelitolea maelekezo hasa kuimarisha eneo la utoaji wa huduma. Mamlaka zetu za maji lazima ziongeze nguvu katika utoaji wa huduma. Kwa mfano, mtu anataka kuunganishiwa maji, sio miezi 2, miezi 3, ndani ya siku 7 mwananchi ameunganishiwa maji, ili appreciate kazi ambayo imefanyika na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine ni upotevu wa maji. Itakuwa si busara, si vema kuona maji yanapotea lakini mwananchi hana maji. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima kuwe na task force maalum ambalo litalifuatilia na litasimamia hasa swala la upotevu wa maji. Lakini hili liendane sambamba kabisa na eneo la bili za maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini na maji mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini Wizara ya Maji inasimamia swala la bili zisiwe bambikizi. Na lazima wizara tukubali kubadilika kwamba teknolojia zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Kwa hiyo hatuna sababu leo mpaka msoma mita aende akasome mita, wakati mwingine anaweza akafika asifike akakadiria. Kwa hiyo twende kwenye prepaid meter na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulishafanya study. Kwa hiyo ni vema tukaenda sasa, lakini twende kwa utaratibu mzuri ambao hautoleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Lakini imani yangu naamini kabisa uelekeo huyu wa prepaid meter ndio mwarobaini hasa wa maeneo haya ya bili za maji. Lakini eneo lingine ni utoaji wa taarifa. Tunapotoa huduma hasa katika mamlaka za maji au wizara yetu ya maji, kwa maana taasisi zetu, wakati mwingine inatokea hitilafu, wananchi wajulishwe, sio maji yanakatika, wananchi hawana taarifa, tunaleta minung'uniko ambayo hayana ulazima. Tutakata maji muda fulani na atarudi muda fulani, na muda ule ambao tunaambiwa utarudi basi narudi kweli. Lakini ni haki ya mwananchi, lazima apewe habari ama taarifa juu ya mwenendo mzima wa taasisi, namna tunavyofanya kazi. Lakini tuna mkurugenzi mahiri na anafanya kazi kubwa kubwa ambayo nalielekeza kwamba wafanye kazi na wajipange. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ni mtendaji kazi na ni mfuatiliaji. Kwa hiyo niwaombe sana msiwe kikwazo hasa katika eneo letu la maji. Tujipange vizuri katika kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa na huduma inatolewa, na kama kuna taarifa basi zinatolewa. Kubwa ambalo nataka niwaombe wataalamu wetu hasa wa Arusha, ushirikishwaji. Jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Kama hujakwama leo utakwama kesho, kama sio kesho utakwama kesho kutwa. Kwa hiyo isije kaonekana kumpa taarifa kiongozi ikawa kama ihsani, ni wajibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna moja, mbili, tatu, nne, tano, anakuwa rahisi kujua na kufuatilia na hata kusemea kazi ambazo zinafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mathalan, Monduli tuna mradi mkubwa zaidi ya bilioni 20. Kandarasi analeta mabomba mengi zaidi ya traki tano sita. Kwa nini mkuu wa mkoa asipokee na akaenda akaeleza kazi ambazo zinafanyika? Huo ndio mwenendo ambao tumewaelekeza wataalamu wetu waweze kufanya katika eneo hilo. Lakini tuna eneo la vijijini, tuna engineer Makaidi anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, na nafarijika kuona mkurugenzi wa mamlaka ya maji hapa Arusha na meneja ya RUWASA mkoa wa hapa Arusha anafanya kazi kwa kushirikiana. Wana wao watafute muda waje ofisini wakupitishe, na pia nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuwe wa kwanza kabisa uone kazi ambazo tutazifanya katika maeneo yetu. Kama kuna ushauri na maoni, na tuko tayari kuyatekeleza. Lakini sasa hivi tunajipanga, hivi karibuni tutatangaza tena kwa ajili ya mradi wa Karatu. Karatu mjini ni mji wa kitalii, kwa lazima tuwe na maji ya uhakika, lazima tuwe na maji toshelevu ili kuhakikisha kwamba jamii ile na maeneo yale yanakwenda vizuri. Lakini kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ushirikiano na sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo, tutafanya kazi kubwa tukiwa ndani ya chama kwa maelekezo tunayafanikisha, tunayatekeleza kwa wakati, lakini bado nasisitiza.
Wataalamu wetu, mkuu wa mkoa hana doa, doa mtatia wenyewe. Yeye anapenda kazi, yeye ni mfuatiliaji. Niwaombe na niwasihi tujiweke vizuri katika majukumu yetu ya kikazi. Utamuona mambo yenu yatakaa vizuri kabisa. Amekuja kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, mambo yote yatakaa salama. Kuahidi na wataalamu wazuri watafika mapema, watakupitisha na tutakukaribisha hasa kuona miradi yetu namna tulivyoitekeleza kwa ajili ya kutatua matatizo.
Ndio. Na juzi nilifarijika sana kumwona Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi akiendelea kutambua umahiri wako na utumishi wako ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta au Wizara ya Maji. Lugha nyepesi ambayo haiwezi kuwa ngumu mwananchi kuelewa ni kwamba wewe unapenda kazi unayoifanya na unaifanya kazi unayoipenda, na sisi wananchi na viongozi wenzako tunanufaika na utumishi wako, na nikutie moyo tu kwamba usichoke. Nimeona nikiwa mwenezi ulivyokuwa mstari wa mbele kuipigania ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kote tulikopita katika mikoa 23 wananchi walithamini sana simu na majibu uliyoyatoa, kwa sababu waliamini matokeo yanafanana na ahadi ulizozitoa. Kwa hiyo katika jukumu hili ulilonalo na ambao mimi nimepewa kipande hiki cha Arusha, ni mkoa wenye population sio kubwa sana, hawazidi watu milioni 3, lakini una wageni wengi sana. Na Arusha ni mkoa ambao wageni wanaokuja wanatoa taswira ya Tanzania tukoje kupitia mkoa wetu, sababu ndio mkoa unaoongoza kuingiza pesa ya kigeni kutokana na watalii walivyo wengi. Na sekta ya maji ni sekta muhimu sana, maanake kule walikotoka hawana changamoto za maji, wakija hapa wanatarajia tusiwe na changamoto ya maji. Lakini pia wananchi waliochagua CCM nao wanatarajia kwamba maji isiwe sehemu ya changamoto. Kwa lugha nyingine kwamba tuwe ugenini, tuwe nyumbani, sisi mechi lazima tushinde. Na chini ya wizara yako na usimamizi wako mkubwa, na uhakika ya kwamba Arusha itapata maji ya kutosha, na kama ulivyowaasa wakurugenzi wetu hawa waweza wa vijijini au wa mjini, na bahati nzuri mama yangu kipenzi hapa, mwenyekiti wetu wa bodi, tuwe timu moja kukusaidia kuhakikisha kwamba kero ya maji Arusha inakuwa historia, ubambikiziaji wa bili mkoa wa Arusha unakuwa historia, upatikanaji wa maji safi na salama unakuwa historia.
Bora.
Maana yake kwamba sasa watu wa Arusha waishi maisha ya kwamba sio tena tatizo upatikanaji wa maji, sio tena tatizo swala la bili, sio tena tatizo la usalama na maji. Na wewe sina shaka hata kidogo, na mimi nitakuwa bega kwa bega na timu yako hapa kuhakikisha kwamba chochote kinachohusu wizara yako tunasapotiana, tunashikana mkono ili ile ndoto ulionayo ambayo wewe unatafasiri ndoto kubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia iweze kutimia, na hatimaye wananchi wa Arusha wakiulizwa miongoni mwa kero, maji siwe moja ya kero yao, yaani isahaulike kabisa. Na kwa sababu ni mji wetu wa kitalii, na kama ulivyosema Karatu, hata hiyo Monduli yenyewe kupata mradi wa bilioni 20 huu ulioko hapa Arusha jiji unabeba mpaka Arusha DC, unabeba mpaka Arumeru, bilioni karibia 500 na kitu. Kwa hiyo yote haya ni mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu na nyinyi mawaziri wetu kuhakikisha kwamba huduma zimezidi kuboreka na kuongezeka kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa na tuwa surprise watu. Kama kuna watu wanasema vijana hawa sasa wakiaminiwa, si tuwaonyesha kwamba hata kama tukipewa kijiji bado matokeo mazuri yatapatikana. Mama, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante sana mkuu wangu.
Najua unakimbia Monduli.
Tuna bwawa lile la Nanja, ndio chanzo kikuu wanachokitegemea zaidi ya kata 6.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nimepata hitilafu na tumeelekeza timu iwepo leo pale site, tutaanza kazi ya Ya mawe ili kutoruhusu yale maji yapotee.
Sawa kabisa. Ndio, ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Lakini ni bwawa la muda mrefu, kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa wenzetu wa RUWASA kulifanyia tathmini ili tuje kulikarabati.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Lakini huu mradi mkubwa ndio suluhu. Kwa hiyo nisha saini na advance payment imetoka na nimeomba nikutane na hao wakandarasi.